Miaka 22 umri wake, kutoka Ethiopia, na yeye ndiye amekuwa mshiriki wa mwisho katika mtanange huu ndani ya uwanja huu wa Mkapa katika jiji la Dar es Salaam ndani ya nchi yetu ya Tanzania, mashindano ambayo tunaye mzee wetu Ismail Muhammadi, mlezi wa Qur'ani katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia hapo tunasema nafasi ya vijana kuonesha umahiri wao katika kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala katika mashindano haya makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya Afrika ya 21 yanayoandaliwa na taasisi pendwa yenu ya Al-Hikma Foundation chini ya udhamini uliotukuka ya Benki ya Wananchi wa Zanzibar yanafikia kikomo. Tunarudisha nafasi ya MC upande wa jukwaa kuu la mgeni rasmi kuendesha ratiba fupi inayohusika hapo, na baadaye tutarudi kwa Chief Jaji aweze kutuambia nani ni nani katika mashindano haya. Ni ndugu yenu mtumishi wenu Abu Hafsa Haruna ibn Jumaani wa Kapama At-Taburiyu, kwako wewe Abu Muhammad Sheikh Nuruddin Kishki kuendelea na ratiba ya huko juu.
Asante sana Sheikh Abu Hafsa Harun bin Jumaan Kapama. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mlezi wa mashindano yetu na taasisi kwa ujumla, naomba kwa ruhusa yako nitumie fursa hii kuwasomea ratiba fupi kabisa katika kuelekea kumaliza shughuli yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu inaonyesha sasa tumebakiwa na suala zima la kutambua uwepo wa wageni mbalimbali hapa jukwaa kuu.
Na mtazamaji wa Channel 10, kama ambavyo unavyoshuhudia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ni katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika ambayo yameshirikisha nchi 20 na nchi 20. Awali ilikuwa ni nchi 21, lakini ni nchi 20 zimeshiriki na vijana 22 wamesoma Qur'ani tukufu katika hifadhi ya juzu 30. Anayekuletea matangazo haya ni mimi Hamisi Mkotea kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji, uwanja umefurika kama jinsi ambavyo unavyoona, ni mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani ambapo mgeni rasmi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia vile vile mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini pamoja nao viongozi hawa wa kitaifa, mashindano haya yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Mbwana, lakini pia vile vile Sheikh na Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi kutoka kule Zanzibar. Ama kwa hakika ni mashindano yaliyofana, mashindano mazuri kabisa ya kuhusisha vijana hawa ambao wamehifadhi juzu 30. Mtazamaji, Qur'ani hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama jinsi ambavyo Waislamu wanafahamu katika kitabu chao ni kwamba Qur'ani imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ikiwa ni chungu cha 12 katika kumi la pili, kumi la maghfira, ambapo kisomo cha Qur'ani kinaendelea kusomwa, na Qur'ani ina faida nyingi mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuhusiana na faida za kusoma Qur'ani pale anaposema, hakika someni Qur'ani, kwani Qur'ani itakwenda kuwatetea siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, pale aliposema ikra'ul Qur'ana fa innahu shifaa'un li ashabihi yawmal qiyama. Qur'ani na watu wake, na watu wake ni pamoja na hao vijana ambao wamehifadhi juzu 30. Tusikilize matangazo.
Tuweze kufanya haya mashindano salama salmini. Tulitishwa, tuliambiwa kuna kimbunga kinaitwa Jobo, lakini alhamdulillah Jobo limepeperushwa na Qur'ani tukufu na hatimaye Tanzania iko salama, na insha Allah Tanzania itaendelea kuwa salama salmin kutokana na majanga mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kwa ruhusa yako nitambue uwepo wa wageni rasmi, wageni wa heshima waliopo jukwaa kuu. Nitambue uwepo wa mpenzi wa Qur'ani, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mwenye upendo wa hali ya juu na Watanzania wenzake, si mwingine ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Kassim Majaliwa. Tunaye hapa, tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri waziri mkuu wetu. Lakini pia nitambue uwepo wa mlezi wa mashindano haya ambayo tangia yaanze alimis mwaka mmoja tu, naye si mwingine mpenzi wa Qur'ani, mpenzi wa mashekhe, mpenzi wa masharifu, mpenzi wa kitabu cha Allah, mzee wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Allah mpambe kwa afya njema. Lakini pia nitambue uwepo wa kiongozi wetu mkuu wa kidini, mufti wetu na shekhe mkuu wetu wa Tanzania, Al-Allama Al-Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, naye tuko naye kama mpenzi wa Qur'ani, mlezi wa haya majambo, na miaka yote na mashindano yote huwa anapatikana. Allah tuwekee mufti wetu na mpambe kwa siha na afya njema. Lakini pia tunaye mufti wa Zanzibar, mzee wetu mpenzi wa majambo haya, shekhe wetu Al-Allama Al-Sheikh Sheikh Saleh Kaab. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri, naye atuhifadhie na atulindie. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitambue uwepo wa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Abubakar Kunenge, naye tunaye katika mashindano haya. Lakini pia nitambue uwepo wa shekhe wa mkuu wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, mpenzi wa Qur'ani, mtu ambaye pia ni mtu wa majambo haya, na jana tu alirudi kutoka Zanzibar katika mashindano makubwa huko Zanzibar. Nimpongeze kwa hilo, lakini pia niwapongeze majaji ambao jana walipigana sana wakaweza kurudi haraka sana usiku wa jana ili kuyawahi haya mashindano. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nimtambue au nitambue uwepo wa mdhamini mkuu wa mashindano haya, kiongozi aliyebarikiwa Dr. Muhsin Mas'ud. Tangia aingie PBZ, benki ya Kiislamu ya watu wa Zanzibar, tayari mwaka huu wamekuwa wageni rasmi katika mashindano haya. Ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza, PBZ ni benki yetu sisi sote, na watumishi wa PBZ wapo katika viwanja hivi, Naomba kwa heshima na taadhima tuwaone katika mahema yao. Tuepuke riba, tujiunge na PBZ. Na kwa taarifa, anayetaka kujiunga leo anajiunga na PBZ ndani ya dakika 5, tena bure kabisa bila chaji zozote. Kwa hiyo Waislamu, shime alaikum, tunawaomba msiondoke katika viwanja hivi mpaka mujiunge na benki ya PBZ. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitambue uwepo wa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ndugu Nuhu Mruma. Mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana ikawa ni sawa au si sawa, pembezoni mwako yupo kiongozi wetu mkuu katika taasisi ya Al-Hikma Foundation, Asayid Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, ambaye yeye ndio mlezi na rais wetu katika taasisi yetu na mashindano haya kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa ruhusa yako nitambue wadhamini wetu wa mwaka huu, alau niwataje kwa majina na wao waone ya kuwa tumewatendea haki. Mdhamini mkuu PBZ Islamic Banking, lakini mdhamini mwingine ZBC2, wema unaoendelea tunao na wanaturusha live katika mashindano haya. Na kwa taarifa, mashindano haya leo yameshirikisha vyombo 36 na baadhi ya vyombo vinarusha live mashindano haya duniani kote. Pia naomba kutambua mchango wa ndugu zetu wa Channel 10, wameyapromote, wameyatangaza kupita maelezo haya mashindano. Lakini pia nitambue mchango wa Kishki TV, mchango wa GBP Tanzania chini ya mkurugenzi wake ndugu yetu Badar Al-Jabri. Lakini pia nitambue udhamini wa Superdol Tanzania chini ya ukurugenzi wa ndugu yetu Saif Al-Husni. Mheshimiwa rasmi, Plus TV, Olympic Petroleum, The Islamic Foundation, GSM Group of Company, Clouds Media Group, Imani TV, Flying Bird, Tanzil, Jamii Bora, Nyota Njema, Jai, Afrika TV Swahili, Mahasin TV, EFM Radio, Clouds Media kwa ujumla, Damusa, TAA na vijana wa Mikwambe. Hizi ni organization mbalimbali zilizotuunga mkono kwa namna moja ama nyingine mpaka tukaweza kufika hapa tulipofika. Allah walipe kila la kheri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Sheikh Nuruddin Kishki anapata mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na ratiba hii, kwa ruhusa yako sasa niwatambue baadhi ya wageni ambao tumekaa nao katika jukwaa kuu hili. Tunaye pia katika shughuli hii Mheshimiwa Hamadi Masauni, injinia ambaye ni naibu waziri wa fedha na mipango. Tunaye Mheshimiwa Abdallah Ulega, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Tunaye Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Katika hadhara hii tunaye mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa DC Godwin Gondwe, DC wa Temeke. Tunao pia wajumbe wa baraza la ulama, Fadilati Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole na Fadilati Sheikh Hamid Mas'ud Jongo. Tunaye Sheikh Ismail Muhammad, tunaye Sheikh Uthman Ali Kaporo, tunao pia Sheikh Saif Ali Al-Husni na Sheikh Badar Saif Al-Jabri. Wengine ambao tunao ni Sheikh Mahmud Nuruddin Shadhili, Sheikh Hamid Abdallah, tunaye mwenyekiti wa Islamic Foundation Sheikh Arif Nahdi, lakini pia tunaye Sheikh Arif Yusuf. Meya wa jiji la Dar es Salaam mstahiki Omar Kumbilamoto yupo katika uwanja huu, lakini pia kutoka kule Musoma tunaye Mheshimiwa mbunge Jumanne Abdallah Sagini. Tuko naye Sheikh Muhammad Nasr, mmoja katika watu wa Qur'an, lakini pia tunaye mpenzi wa Qur'ani Mheshimiwa mbunge mstaafu Alhaj Hamud Abu Juma. Kwa furaha kubwa tunao pia mudiri al-Markaz al-Islami al-Masri Fadilati Sheikh Kamal Abdul Mu'ti, pamoja naye Sheikh Taha Suleiman Bane, Sheikh Talib Ahmad, na pia tunaye Sheikh Abdallah Saleh Ndauga akiambatana na Sheikh Mbwana Urari. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye pia kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Afande Mambo Sasa, lakini mwingine ambaye tunaye Sheikh Sami Muhammad Al-Azib. Tutosheke na hawa, lakini tunao wageni wengi ambao wametusharifu na wamekaa katika majukwaa mbalimbali wakifuatilia mashindano haya kwa karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimnyanyue mkurugenzi mkuu wa benki ya PBZ Dr. Muhsin Mas'ud walau dakika 3 atusalimie na kwa niaba ya wadhamini wote. Dr. Muhsin, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Rais Mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, itikafu imezingatiwa. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani za dhati kwa Al-Hikma Foundation kutupa sisi fursa hii, People's Bank of Zanzibar kuwa wadhamini wakubwa. Tunatoa shukurani za dhati na tunaamini kabisa publicity hii itaiweka mahali pakubwa kabisa People's Bank of Zanzibar Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania katika kujulikana kwake. Nataka nizungumzie kidogo People's Bank of Zanzibar. Kwanza, People's Bank of Zanzibar ndiyo benki kongwe Tanzania, na vile vile People's Bank of Zanzibar ndiyo benki ilionea zaidi katika visiwa vya Unguja na Pemba, na nia yetu kwa mwaka huu ni kuieneza zaidi na zaidi. Lakini vile vile People's Bank of Zanzibar Tanzania bara iko Dar es Salaam, iko Mtwara, na kota inayokuja tutafungua makao makuu Dodoma. Lakini hapa Tanzania bara vile vile katika kota hii tutafungua Kigamboni, Tandika na vile vile Tandahimba Mtwara. Na Dar es Salaam tuko Tazara, tuko Lumumba na huko tutakapofungua kwingine. Lakini vile vile ningependa kuzungumzia kwa ufupi, tuna huduma zote People's Bank of Zanzibar kama ilivyo benki nyingine yoyote. Tunazo huduma za mobile benki, mobile app, internet banking ambayo mtu benki inakuwa kiganjani kwake. Na karibuni kabisa People's Bank of Zanzibar tumezindua Visa card ambayo inaweza kutumika popote Tanzania na duniani kote. Na karibuni hivi tuko katika mchakato wa kuanzisha Mastercard. Na PBZ ni benki ya watu wa Zanzibar inayotoa huduma kwa Watanzania wote, na inshallah tuna mipango baada ya muda kwenda hata nje ya mipaka ya Zanzibar. Katika huduma nyingine za kuwezesha, tuna huduma nyingi. Tunawezesha watu wanaotaka kwenda hija, mikopo binafsi, mikopo ya wafanyabiashara, na vile vile tuko katika mchakato wa kuanzisha mikopo ya wajasiriamali, yaani microfinancing. Microfinancing tuko kwenye mchakato na tunategemea mwaka huu inshallah tutaanzisha. Na yote haya tunaanzisha vile vile katika kusupport uchumi wa blue economy ambayo ni sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kumalizia kabisa, naomba niwakaribishe wote People's Bank of Zanzibar. Tunazo huduma nzuri za Islamic banking na tunafahamu wote kuwa riba ni jambo lililokatazwa hususan kwa Waislamu. Kwa hiyo ukija People's Bank of Zanzibar, kitengo cha Kiislamu litakutoa katika dhima hiyo. Lakini vile vile huduma hizi za Islamic banking hazibagui, sio kwa Waislamu tu, bali kwa watu wa dini zote. Nisichukue muda zaidi, maana nimepewa dakika 3, lakini nawasisitiza sana wananchi wote wa Tanzania tuje People's Bank of Zanzibar. Tunaziboresha huduma zetu na tuna imani hapa tulipo tutasonga mbele zaidi katika kuwahudumia wateja wetu kwa ufanisi zaidi. Asanteni sana.
Takbir, takbir! Huyu ni Dr. Muhsin Mas'ud, msomi aliyebobea, ndiye mkurugenzi wa PBZ Bank Islamic. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa mashekhe watatu kisha nisome ratiba kwa ufupi sana. Naomba nitambue uwepo wa Sheikh Wakati Abdul Wakati, imamu mkuu wa Masjid At-Taqwa pale Ilala na mwenyekiti wa maimamu pale wilaya ya Ilala. Lakini pia nitambue uwepo wa mwanawachuoni Sheikh Nasir Amru, mjumbe wa Baraza la Maulama nchini Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Hamid Abdullah, naye pia ni mjumbe wa Baraza la Maulama Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu ni fupi sana, lakini kabla ya kuingia katika ratiba, naomba niseme ya kuwa mara ya mwisho kufanyika haya mashindano tulipata bahati ya kipekee kabisa mwaka 2019 tulikuwa na mgeni rasmi adhimu muhimu, si mwingine aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, kipenzi cha Watanzania na kipenzi cha dunia nzima kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuipa serikali pole kwa msiba huu mzito kabisa, lakini pia familia, mjane na Watanzania wote kwa ujumla. Salamu za Al-Hikma Foundation zinasema, Watanzania, ikiwa kweli kabisa tunampenda Dr. John Pombe Magufuli, basi pia tumpende aliyekuwa msaidizi wake nambari moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Narudia, Watanzania, ikiwa tulimpenda na bado tunampenda hayati rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, basi tumpende mama yetu rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Kwa nini? Kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli alimpenda, alimwamini, alimtegemea, na ndio maana akamfanya kuwa msaidizi wake nambari moja awamu zote mbili. Kwa hivyo katika kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli, na hili tusilisahau, kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kumpenda na kumsaidia na kumtakia kila la kheri, na hapo tutakuwa tunaendelea kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimnyanyue Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, ili atunyanyulie mufti wetu, kiongozi wetu mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mheshimiwa Mufti atazungumza kwa niaba ya mufti wa Zanzibar na wanawazuoni wote wa Kitanzania. Sheikh wa mkoa, na kuomba uje utunyanyulie Mheshimiwa Mufti ili aweze kutoa salamu zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mgeni rasmi wa mashindano haya makubwa zaidi Afrika, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa mlezi wetu wa taasisi ya Al-Hikma Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kaka Al-Ahdali, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Nuhu Mruma, mwenyeji wetu kabisa, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kunenge, mkurugenzi wa PBZ, waheshimiwa mashehe mliopo hapa na nyote mliohudhuria. Kazi niliyopewa ni kumkaribisha Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, lakini kabla ya hapo naomba niibe wakati wake kidogo kwa kumkaribisha sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, karibu sana Dar es Salaam. Wama adraka ma Dar es Salaam. Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, ndiyo hii. Unawaona wapenzi wa Qur'an, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi unzila alayhi alquran. Hii ndiyo Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Kaka yangu Sheikh Nuruddin Kishki amenigusa sana alipomzungumzia hasa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ningeomba niende mbali zaidi kwa kuomba sisi kama Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, mwakani tunaomba mama yetu Samia Suluhu Hassan awepo hapa kama mgeni rasmi insha Allahu Ta'ala. Tunampenda Mama Samia Suluhu Hassan Na sisi Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam tunatamani mwakani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe ndiye mgeni wetu. Nani kama mama? Kuwa walezi wa mashindano yote haya. Kuna mashindano ya kwanza ya kitaifa ambayo yalifanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ndiye mgeni rasmi pale na aliwakilishwa na Naibu Waziri Abdallah Ulega. Yakafuata ya Afrika Mashariki ambayo yalifanyika jana. Mwaka huu wametupa heshima kubwa sisi Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwa ndio wenyeji wa sala ya Eid al-Fitr zaidi Afrika, na tarehe 2 tutakuwa Diamond Jubilee kushuhudia mashindano ya kimataifa. Mashindano hayo yote mlezi ni BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa ukaribu zaidi na ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yote haya na kwa fursa hii ambayo nimeweza kuyasema haya. Baada ya kuyasema haya, nimuombe sasa baba yetu, mzee wetu, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania achukue nafasi hii ili aweze kusema kile ambacho ametuandalia. Mheshimiwa Mufti, karibu sana mzee, ili uweze kusema lile ambalo umetuandalia katika hadhara yetu hii ya leo. Karibu sana baba. Takbir!
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndugu yangu Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa ndugu yangu rafiki yangu mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation Sharifu Asaid Al-Ahdali, Mheshimiwa Rais mstaafu mzee wetu baba yetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa mzee wangu Mufti wa Zanzibar Saleh Kaab, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo kijana wetu Ulega, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mashekhe Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na maulama wa taasisi nyingine, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ndugu Abubakar Kunenge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Gondwe, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria na ulama wote mliohudhuria na Waislamu wote mliohudhuria, majaji, washiriki wote mliohudhuria, lakini wahisani walioweza kuwezesha mashindano haya kufanyika, bila kumsahau mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama Mama Shamim Khan, waheshimiwa wakina baba na wakina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nichukue fursa ndogo tu kwa sababu wakati huu ilikuwa hata mgeni wetu rasmi awe ameshazungumza. Kwanza nimpongeze As-Sayyid Sharif Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki na wengine waliofungamana nao walioshirikiana katika kusimamia na kutuletea mashindano haya ya Qur'ani kwa kutuletea washiriki mbalimbali wa Afrika walioshiriki leo. Ninampongeza sana na ninamuomba Mwenyezi Mungu awadumishe juu ya kazi hii, kwa sababu kazi hii, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na wote tuliohudhuria, imetunyanyua sana duniani. Kazi hii ambayo imefanywa hapa leo na imefanywa kwa muda wa miaka 20 na taasisi hii ya Al-Hikma na taasisi nyingine zote zilizofanya kazi hii ya kusimamia mashindano ya Qur'ani, wamefanya kazi ambayo wameweza kuinyanyua Tanzania na Tanzania kuwa inatajika duniani, sikwambii Afrika. Lakini la pili, wameweza kufanya kazi kubwa sana ya muhimu. Lau si kazi hii kungeweza kuingia dosari ya aina yoyote, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kupata amani, kuweza kupata salama, kuweza kupata utuvu kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayofanyiwa mashindano katika kuonesha vipaji vya washiriki. Lakini siri ya kuwa Qur'ani haiwezi ikaguswa na kuweza kuharibiwa ni kwa sababu ya kazi ya kuhifadhishwa Qur'an na kuhifadhiwa Qur'an. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amelidhamini hilo kwa kusema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Aya hii inatuthibitishia kwamba ulinzi wa kuilinda Qur'ani uko juu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unapita katika kazi ya Waislamu kuihifadhi Qur'ani na kuwa kifuani. Kwa hiyo nimpongeze sana Sharifu Al-Ahdali na nimpe moyo aendelee na kazi hii na asijali makero, asijali changamoto. Na pia ninawapongeza wote, Sheikh Kaporo, Mama Aisha Sururu na wengine wote wenye kufanya kazi hii ya kusimamia mashindano ya Qur'ani na wenye kufanya kazi ya kuhifadhisha watoto. Mwenyezi Mungu awalinde na atuwekee ndugu zetu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninaongeza jambo moja kama si mawili. Jambo la kwanza, kuna haja kubwa sana katika nchi yetu kuombewa dua, na kama ulivyosikia hapa watu wamekesa katika uwanja huu kusoma Qur'an ili kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyasukuma mabalaa yaliyokuwa yanaikabili nchi yetu na hasa katika miji hii ya pwani ya kimbunga cha Jobo, na Mwenyezi Mungu akakipeperusha. Lakini na sisi pia tulifanya kazi ya kuomba dua na kuwaambia Waislamu wote nchini na Watanzania kwa ujumla kumwomba Mwenyezi Mungu kusukuma mabalaa haya likiwemo hiki kimbunga cha Jobo. Na niliongoza dua vile vile katika kipindi cha Ramadhani Karim kupitia Channel 10 kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kusukuma, na Waislamu wote waliofanya kazi hii. Kwa hiyo hii Qur'ani inafanya kazi kubwa sana, na tuendelee kuienzi, na nyinyi kama viongozi wetu wa serikali muendelee kutupa nguvu pale tunapowalipa mialiko kuhudhuria kama mlivyohudhuria. Lakini mwisho niungane na waliotangulia, Sheikh Nuruddin Kishki na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, kwamba tuna umuhimu, mimi ndilo ninalosema hilo, kuwaombea viongozi wetu dua, Kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini kumwombea vile vile rais wetu wa Zanzibar ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wakistawi wao nchi zitastawi, wakiwa na amani wao amani itapatikana nchini, wakitulia wao na nchi pia itapata utuvu, wakiwa na baraka na nchi itakuwa na baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka katika nchi yetu na aimimine amani ya kuendelea katika nchi yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir! Huyu ni Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Hivi sasa naomba kumnyanyua mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ili amnyanyue Mheshimiwa mgeni maalum, Mheshimiwa Waziri Mkuu, angalau naye atusalimie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu utunyanyulie Mheshimiwa Waziri Mkuu mpenzi wa Qur'ani ili aweze kutoa salamu kwa wananchi ambao wako mbele yake na wanaomuona kupitia katika runinga mbalimbali.
Mheshimiwa Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa serikali na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi Mbwana, Mheshimiwa baba yetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, kaka yangu Sheikh Sharif Abdul Kadir, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri mlioko hapa, masheikh, viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi sote kuwa na afya njema na kuweza kukutana katika tukio hili adhimu, tukio kubwa ambalo vile vile kwetu sisi Waislamu ni ibada. Unaposoma Qur'an unafanya ibada. Kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, nikushukuru sana wewe mwenyewe pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na wageni waliotoka nje ya nchi yetu na waliotoka katika mikoa mingine ili kuweza kujumuika nasi katika shughuli yetu hii katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema na wazidi kuwapa upendo tuweze kushirikiana sisi sote. Tumeambiwa katika Qurani, wahtasmu bihablillahi jamia wala tafaraku, na hii ndio matokeo ya maagizo hayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wamesema viongozi wangu wakubwa wa dini, na mimi naomba niseme moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza sisi wanadamu kwa kututumia mitume na manabii na viongozi mbalimbali wa dini ili kuweza kutufundisha. Lakini vile vile ametuletea Qur'an ambayo ni mwongozo kwetu. Tumeletewa hadithi na mambo mengine Mwenyezi Mungu ametuonyesha kwa mifano. Tukio la leo tuko hapa, tunakaribia mwisho wa shughuli yetu ya leo. Dunia nzima imekuwa katika taharuki ya kujua pwani ya Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam utakuwa katika msukosuko mkubwa wa kimbunga. Lakini kutokana na dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tuko hapa. Naomba niwakumbushe wa Tanzania, viongozi wetu wa serikali wamekuwa wakituambia tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Viongozi wetu wa dini wamekuwa wakituambia tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Na matokeo ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ndiyo haya leo tuko hapa. Hakuna kimbunga, hakuna dhoruba, tunafanya shughuli yetu bila shida yoyote. Hakika tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, hawezi kutuacha tuangamie. Niwaombe tuendelee kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa nitoe neno la shukurani la ukaribisho kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii vile vile kushukuru sana taasisi ya Al-Hikma. Mmekuwa mkiendesha maendesho haya, mashindano haya, na leo ni mwaka wa 21, ni mashindano ya 21 katika ardhi ya mkoa wa Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania. Ni tukio kubwa, mngeweza kufanya sehemu yoyote. Mmetupa heshima kubwa, kama ambavyo amesema ndugu yangu Shehe wa mkoa Alhad, tuko tayari kuendelea kuwa wenyeji wa mashindano haya. Tutawapa ushirikiano mkubwa. Tunaamini mashindano yanapofanyika na kumalizika, mkoa wetu unabaki na baraka kubwa sana na fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho sasa, kwa heshima kubwa ni kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ambaye ni mgeni maalum aje aongee na hadhira hii. Wa hadha, assalamu alaikum, Ramadhan Karim. Karibu sana Mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni mgeni wetu leo rasmi. Mheshimiwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili na mlezi wa Al Hikma Foundation ambayo leo hii inasimamia mashindano ya kuhifadhi Quran, waheshimiwa naibu mawaziri wote watatu, Injinia Masauni, naibu waziri wa fedha, Mheshimiwa Abdallah Ulega, naibu waziri wa mifugo, Mheshimiwa Hamadi Chande, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, na mama dada yetu Mheshimiwa Mwanaidi, naibu waziri wa afya, Shehe mkuu na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar mzee wetu Mheshimiwa Sheikh Swaleh Kabi, Mheshimiwa Alhaji Abubakar Kunenge mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Godwin Gondwe mkuu wa wilaya, makatibu wakuu, wa kwanza ni wa BAKWATA Tanzania, lakini wa pili kutoka Rwanda. Nimefurahi sana leo wana Rwanda kuungana nasi. Sheikh Sharif Abubakar, rais wa taasisi ya Al-Hikma, viongozi wote wa taasisi za dini mlioko hapa, mkurugenzi mkuu wa mashindano yetu, mashehe wote ambao mko hapa, kiongozwa na shehe mwenyeji Sheikh Al-Ahad, lakini pia leo tuko na mwenyekiti wanawake Waislamu mama yetu Mheshimiwa Shamim Kani, majaji wa mashindano, vijana wetu wote waliosoma, waliohifadhi Quran, wazazi wa walezi wa vijana hawa, wanahabari, assalamu alaikum. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sina jambo la kusema kwa sababu mimi nimekuja kukusindikiza wewe, lakini niungane na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa na afya njema na kuweza kukutana hapa kwenye tukio hili kubwa la Afrika ambalo limekutanisha nchi mbalimbali hapa kwetu Tanzania. Lakini pia pamoja na shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu, mimi nina maneno manne tu. La kwanza, nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameniandikia ujumbe hapa, anasema na yeye anaangalia television, ameona Watanzania mlivyofurika kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuwasikiliza vijana wetu wanaohifadhi Quran. Amefurahi sana na amenituma kuleta kwenu salamu zake za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawasalimia kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, si ndio eh? Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri, anawapongeza sana vijana wetu mlioshiriki katika kuhifadhi Quran na anawatakia kila laheri kwenye uhifadhi wa Qur'ani wakati wote kutoka sasa na kuendelea huko mbele. Jambo la pili ni kuipongeza taasisi hii ya Al-Hikma, kuanzia rais na waambata wake kwa tabia hii ya kuendelea kusimamia uwepo wa mashindano haya kwa mara ya 21 mwaka huu hapa Tanzania. Hakika tukio hili linatuletea heshima duniani kote. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kuwasihi wa Tanzania, taifa hili kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mufti, tuendelee kuliombea. Tuanze kuombea viongozi wake, Tujiombee na sisi sote. Naposema na sisi sote, maana yake na taifa letu, ili tuendelee kuwa na nchi kimbilio na wale wote ambao kwao wamepoteza amani. Lakini pia aendelee kutujalia kwa kutuepushia mabaya yale yote ambayo yangeweza kutukabili. Yamezungumzwa hapa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuepusha. Lakini la mwisho niwapongeze sana vijana washiriki, tumewasikia, tumeona umahiri wenu, uhodari wenu, na tunaamini baadaye hapa chini kutakuwa na zawadi zilizoandaliwa kwa wale waliofanya vizuri zaidi, lakini wote mmefanya vizuri sana. Baada ya kusema haya, sasa nifanye kazi ambayo nimepewa ya kumkaribisha mgeni rasmi, lakini jambo hili pia litaongozwa na mwendesha shughuli. Asante sana wote kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, salamu zimefika. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wananiambia mshiriki aliyekosekana leo si Mgana bali ni Msenegali, kwa hivyo nimerekebisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna dua maalum la kuliombea taifa. Sisi jana usiku tumekesha katika viwanja hivi na hatimaye kimbunga cha Jobo tumekipeperusha kwa utukufu wa Qur'ani tukufu. Kama kuna watu walimiss leo kuja hapa kwa kuogopa Jobo, basi Jobo kashaota mbawa Tanzania miko kufika. Naomba sasa, itifaki inaonyesha yaanze dua, kisha rais wa taasisi Sharif Abdul Qadir akukaribishe mheshimiwa mgeni rasmi. Na kwa niaba ya mashehe wanawazuoni wote waliopo hapa, itifaki imemchagua imamu mkuu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA Sheikh Hamid Masud Jongo. Tunakuomba uje uliombee taifa. Jobo kashaota mbawa, korona naye akome na akomae, na amani idumu katika nchi hii na baraka tele.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi na kutuumba sisi sote na vitu vyote, wewe ndiye uliyeitikia dua ya baba wa mitume Sayyidina Ibrahim aliyeuombea mji wa Makka uwe mji wa amani na watu waupende kuuendea mji ule. Kwa dua hiyo ya baba wa mitume Mzee Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunatawassal kwa dua hiyo, uijalie nchi ya Tanzania iwe na amani na utulivu na viwe vyenye kudumu, na watu wapende kuja katika nchi ya Tanzania, si kuja kuabudu, kuja kuwekeza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ahsante. Sheikh Hamid Masud Jongo ametuombea dua kwa lugha zote, kwa Kiswahili na kwa Kiarabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kabla ya kumnyanyua Sheikh Sharif Abdul Qadir ili akukaribishe, nitumie fursa hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutuunga mkono taasisi ya Al-Hikma na taasisi zote za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu. Bila ya serikali viwanja hivi tusingepewa. Bila ya serikali washiriki wetu nchi 21 wasingeliingia nchini. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuombeni kwa heshima na taadhima tufikisheni salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yote kwa ujumla. Tunawashukuru sana na tunawaombea kila la kheri. Mnaturahisishia, mnatuunga mkono, na hii ni ishara tosha ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi, serikali zote mbili zinawapa wananchi wake uhuru wa kuabudu. Nitumie fursa hii kushukuru wizara husika kwa kupewa uwanja huu mwaka wa 21, bila kusahau uongozi wa uwanja wa Taifa chini ya mkurugenzi mkuu na wasaidizi wake wote. Baada ya kusema hayo, Sheikh Sharif Abdul Qadir, kwa heshima na taadhima tunakuomba tukaribishie mgeni rasmi aweze kutoa salamu zake.
الحمد لله، الحمد لله جزيل النعم، دافع النقم، باعث الهمم، ذي الجود والفضل والكرم، جعل لأهل القرآن مزية، وأي مزية، ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الآباء والأبناء، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، أحييكم بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا. أهلا بلسان تنزانيا كلها، حكومة وشعبا، أرضا وإنسانا. أهلا بكم سعادة رئيس وزراء تنزانيا قاسم مجاليوا قاسم، وأهلا بوالدنا الفاضل الرئيس الأسبق علي حسن mwinyi، وأهلا بعالمنا مفتي الديار العلامة أبو بكر بن زبير بن علي، وأهلا بمفتي زنجبار الوالد العلامة صالح الكعبي، وأهلا بشيخ محافظتنا وجميع من حضر هذا المكان. أهلا رواد حكومتنا الفتية مدنيين وعسكريين، مرحبا خيار تنزانيا أجمعين، وترحيبا عطرا بضيف حفلنا ونجم سمانا رئيس زنجبار الدكتور حسين علي حسن mwinyi. شرفتم حفلنا وأنرتم دربنا ونثرتم علينا عبير عطركم وشذا طيبكم، وتحية نبعثها وشكرا نردده لكل من سعى ورعى وشجع ودعا، ولولا أقدار مقدرة وأعراض ظاهرة لكان حاضرا مع الجموع الحاضرة، فسعيهم يذكر ويشكر، وإن غابت أبدانهم فهم بدر التمام الزاهر.
لا تغيب أنواره ولا تحجب هداياته. شكرا للمملكة العربية السعودية على دعمها المتوالي، والشكر موصول لمعالي الشيخ الدكتور صالح آل الشيخ المشرف على هذه المسابقة، فله المقام العالي. حفلنا الكريم، عافاكم الله من كل داء وحماكم من كل مرض وبلاء. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إنه لغاية الجمال ومنتهى الجلال أن نجتمع في هذه الساعة المباركة والجمع الفاضل لنجل ونكرم ونحتفي ونحيي حفظة كتاب الله والمشتغلين بكلام الله. قال عليه الصلاة والسلام: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، وإكرام ذي السلطان المقسط. فعلى موائد القرآن يحلو اللقاء. وها هي مزامير الأفارقة الكرام العظماء، أتت من دول إفريقيا، وهي محبة ومعظمة، تترنم بالقرآن، تحرك به القلوب وتشنف الآذان، وتجدد في الزمان ارتباط الأفارقة الذي لا يفتر بالقرآن وعملهم بالتنزيل والفرقان. فهنيئا لأفريقيا وهنيئا لتنزانيا هذا الاختيار والاصطفاء. قال جل وعلا، قال: يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. فشكرا وحمدا لك يا رب على ما أعطيت وأوليت وزدت وواليت، حمدا يوافئ نعمك ويكافئ مزيدك، حمدا يبلغ مداه وتطيب به الحياة. أيها الحفل الكريم، لابد أن نشكر الله تعالى أن جمعنا في هذا المكان. نشكر بعد شكر الله تعالى كل من ساهم في إنجاح هذا الإعداد الجيد وهذا التنظيم المتقن. إنني أشكر اللجان الذين أعدوا وجهزوا إعدادا مسبقا قبل 5 أشهر هذه المسابقة. أسأل الله أن يبارك فيهم ويرفع درجاتهم في عليين، وعلى رأسهم المدير الحكيم والمنسق المحنك الشيخ نور الدين بن محمد بن أحمد بن هادي الأهدل، إنه أعد مع زملائه وإخوانه. نشكرهم جميعا، وخاصة أشكرهم أنا على هذه الجهود، ونشكر كل من ساهم بماله أو دعائه. أيها الحفل الكريم، ستظل بإذن الله هذه المسابقة شامة شاهدة وميزة ومفخرة للأفارقة عامة، ترعاها حكومة تنزانيا، تدعمها وتشجعها، ويظل الشعب الأفريقي بأسره يمدها بالنابغين والمتميزين من فلذات كبده وخيرة أولاده، فهي ولله الحمد صورة مشرقة عن ثقافته وتعبيرا صادقا عن حبه للقرآن، فمزيدا من التميز والنجاح بإذن الله تعالى. الله أسأل أن يحفظ هذه البلاد من كل وباء وبلاء ومن كل الأعاصير ما ظهر منها وما بطن، وأن يحفظ هذه البلاد وقادتها وشعبها الذين أظهروا عظمة القرآن. نسأل الله يحفظهم بهذا القرآن. أيها الأحبة، إنني أرحب ضيف حفلتنا رئيس دولة زنجبار الدكتور حسين ابن علي ابن حسن موني، فليتفضل مشكورا مأجورا، وجزاكم الله خيرا.
Bismillahi rahmani rahim. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, Rais wa Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Sheikh Mkuu wa Tanzania na Mufti wa Tanzania, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti wa Zanzibar, Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Nurdin Kishki, Mkurugenzi wa Taasisi ya Al-Hikma na mwenyekiti wa mashindano haya, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, wageni wetu kutoka nchi za nje, viongozi mbalimbali mliopo, ndugu majaji wa mashindano haya, ndugu washiriki kutoka mataifa mbalimbali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, kwa kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kukutana hapa katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa mwaka huu wa 2021 miladia, sawa na mwaka wa 1442 Hijria. Natoa pongezi zangu kwa uongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa jitihada kubwa mnazozifanya katika kuyaandaa mashindano haya makubwa kila mwaka bila kuchoka. Na kupongezeni kwa kufanikiwa kuandaa mashindano haya ya 21 kwa mafanikio makubwa baada ya kuakhirika mwaka jana kwa sababu ya kuzuka kwa maradhi ya COVID-19. Mwitikio mkubwa wa washiriki wa mara hii, wakiwemo vijana kutoka ndani na nje ya nchi yetu, ni kielelezo kizuri cha mafanikio na kuzidi kupata umaarufu wa mashindano haya. Kadhalika, na kupongezeni kwa kuamua kufanya shughuli hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao iliteremshwa Qur'an na tukatakiwa tukithirishe kuisoma ili tupate fadhila za mwezi huu. Na kupongezeni sana kwa uamuzi wenu huu wa busara. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ili niweze kujumuika nanyi katika mashindano haya ya mwaka huu. Kwa hakika naithamini sana fursa hii na heshima mlionipa. Kwangu mimi hii ni neema nyingine, kwani jana tarehe 24 April nilipata bahati kama hii ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an yaliyofanyika katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Fursa kama hizi ni mahususi, kwa hivyo huwa nazipa uzito maalum na kushukuruni sana. Nachukua fursa hii kama nilivyofanya kule Zanzibar kuwakaribisha wageni waalikwa na washiriki wa mashindano haya kutoka nchi mbalimbali. Karibuni mjumuike kwa furaha katika shughuli hii na muwe pamoja nasi ndugu zenu. Jisikieni mko nyumbani na muwe na amani. Tumieni fursa hii kufurahia ukarimu wa ndugu zenu wa Tanzania na kujionea neema mbalimbali ambazo nchi yetu imebarikiwa kuwa nazo. Pia nawaomba muwe mabalozi wazuri mtakaporudi nyumbani kwa kueleza yale mazuri mlioyaona wakati mkiwepo hapa Tanzania. Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, inapendeza kuona kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa imeungana na mataifa mengine duniani katika kukuza na kuimarisha mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an katika ngazi ya kimataifa. Pamoja na kwamba washiriki wa mashindano haya ni Waislamu, shughuli hii imehudhuriwa pia na baadhi ya wenzetu wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo linaifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tofauti na mataifa mengine. Huo ndio utamaduni mzuri ambao waasisi wa taifa letu wametujengea na tumelelewa nao. Watu wa dini na madhehebu tofauti tunaweza kuishi na kuwa kitu kimoja kwa kustahimiliana, kuvumiliana na kushirikiana hata katika masuala yanayohusu dini mbalimbali zinazofuata na Tanzania. Tarehe 18 Aprili mwaka huu tulionyesha kwa mara nyingine ukomavu wetu huo kwa kushirikiana kuandaa kongamano kubwa la viongozi wa dini Tanzania kule Dodoma, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuiombea nchi yetu. Kwa kweli kongamano hilo lilifanikiwa sana. Nawapongeza viongozi wa dini kwa msimamo huo. Marehemu Dr. John Pombe Magufuli alituonyesha njia kwa mifano katika kujenga ustahimilivu na kutukutaka tuishi kwa upendo na umoja bila kujali tofauti zetu. Mtakumbuka kuwa yeye mwenyewe alikuwa mgeni rasmi wa mashindano hayo makubwa ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'an yalipofanyika hapa mwezi Mei mwaka 2019. Hiyo ndiyo sifa ya Tanzania yetu. Kwa hivyo tunaendeleza utamaduni huu muhimu wa kuishi kwa kupendana na kustahamiliana pamoja na kushirikiana katika mambo yote muhimu, hasa yale yenye maslahi mapana kwa taifa letu, kwani huo ndio msingi muhimu wa kudumisha amani na utulivu tulionao. Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, ni jambo jema na la kheri kushuhudia kwamba mashindano ya kuhifadhi Qur'an, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, yanazidi kupata nguvu na umaarufu duniani hivi sasa. Nchi mbalimbali zinaendelea kuandaa mashindano haya kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Watanzania wa rika mbalimbali wamekuwa wakionyesha umahiri mkubwa katika mashindano na kupeperusha bendera ya nchi yetu kimataifa katika mataifa kadhaa ikiwemo Saudi Arabia, Iran, Oman, Malaysia na nchi nyingine kadhaa. Nasaha zangu ni kwamba Watanzania tuone kuwa ushiriki wetu katika mashindano haya ni fursa adhimu ya kuitangaza nchi yetu kama tunavyofanya kwenye mashindano mengine ya kimataifa tunayoshiriki. Ni vyema kwa madrasa zetu na taasisi za dini ya Kiislamu kuhakikisha kwamba zinawaandaa vizuri vijana wenye vipaji vya kuhifadhi Qur'an ili pale wanaposhiriki watuwakilishe vyema, waitangaze vizuri nchi yetu na warejee nyumbani wakiwa na zawadi na tunzo nyingine mbalimbali. Nimehakikishiwa kwamba vijana wetu waliotuwakilisha leo katika mashindano haya wako vizuri na wameandaliwa vyema, na mimi sina shaka na hilo baada ya kuwasikia hapa mimi mwenyewe. Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, nachukua fursa hii kuwapongeza washiriki wote wa mashindano kwa kufikia hatua hii ya leo, lakini nawapongeza zaidi walimu na mashehe wetu waliowaandaa vijana wetu wote waliofikia kiwango hiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake amewataja walimu wetu hawa kuwa ni watu bora kwa kusema, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'an na akaifundisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe fadhila nyingi na kheri walimu wetu na mashehe wetu wote waliotufunza kitabu kitukufu cha Qur'an hadi tukaweza kuyafahamu mafundisho ya Mola wetu. Kwa hakika sote tumefikia hatua hii kwa jitihada za waalimu na mashehe wetu walizozifanya kwa ajili ya kukiendeleza kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wetu sote tuendeleze usomaji wa Qur'an kwa hukumu zake na kuzingatia zaidi yale yaliyoelekezwa ndani yake, kwani inapatikana elimu kamili ya maisha yetu yote. Kwa maana hiyo, nawahimiza waumini wenzangu tuzingatie pia mafunzo, maamrisho na makatazo yaliyomo katika kitabu kitukufu ili kukuza uchamungu wetu. Ni vyema tukajitahidi kuendeleza darsa za Qur'an na tafsiri yake misikitini na katika kumbi mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani tunaelezwa kuwa ibada katika mwezi huu zina malipo makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, kwa hakika leo sio siku ya hotuba ndefu, ila itoshe, hizo ndizo nasaha zangu. Natumia fursa hii kuwashukuru watu wote waliochangia kwa hali na mali katika kufanikisha mashindano ya mwaka huu. Uislamu unatufunza tushindane katika mambo kama haya ya kheri katika kutafuta radhi za Mola wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika kufanya mambo ya kheri na atuwezeshe kuepuka makatazo yake. Namalizia kwa kutoa shukrani mara nyingine tena kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii iliyofana sana na kunialika kuwa mgeni rasmi. Asanteni sana. Nawatakia wageni wetu wote kila la kheri katika kuwepo kwao Tanzania, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aturudishe nyumbani sote kwa salama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aizidishie amani na umoja nchi yetu na uimarishe uhusiano uliopo baina yetu na mataifa mbalimbali. Na kutakieni.